Ndugu zangu, huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwambie jirani yako mwaka wa uchaguzi.
Mwaka wa uchaguzi.
Unapomwambia mwangalie usoni, anafurahia au?
Amefurahia niliye
Huu ni mwaka wa uchaguzi. Ndugu zangu, nimekuwepo pale kwenye mazishi leo, jana sijakuwepo, nilikuwa niko mbali sana. Lakini tumemsikia mtendaji wa kata anavyohimiza pale kwa ajili ya kujiandikisha kwenye daftari. Kuna watu wapiga porojo wanakaa barabarani, wengine vijiweni, wengine wapi kama hapa, wanaanza kumwandaa kiongozi hewa, ambao wao wenyewe kwenye daftari hawaendi kujiandikisha. Wanamtafuta mvivu mwenzao wa shughuli za maendeleo, wanaungana wao wavivu kwa wavivu, wanasema sisi bwana, sisi tunatafuta mwenyekiti wetu, ila kujiandikisha hawaendi. Kwa hiyo nimekuja kuambia habari njema, ili utumie haki yako ya kikatiba ya kimsingi, nenda ukajiandikishe kwenye daftari ili uweze kufanya nini? Kupiga kura, kwa sababu kupiga kura ni haki yako. Kwa hiyo niwaombe wakina mama kule kwenye matokeo ya uandikishaji, wakina mama tupunge mkono, tusalimiane na mimi mwanamke mwenzenu. CCM oye! Wakina mama hatujitokezi kwa wingi. Ninawaomba wakina mama tujitokeze kwa wingi tukajiandikishe kwenye daftari. Jamani, wangapi hapa wamejiandikisha wapunge mkono? Wakina mama tu. Ninawaombeni wakina mama tukajiandikishe ili utimize haki yako ya kimsingi, ili umchague kiongozi unayemtaka. Wakina mama tumekuwa wavivu kwenda kujiandikisha. Hata takwimu hapa zinaonyesha wakina mama tunaoenda kujiandikisha tumekuwa wachache. Muulize jirani yako, mwambie wewe umejiandikisha, mshike mkono.
Tumejiandikisha.
Muulize jirani yako umejiandikisha? Ninawaombeni ndugu zangu, twende tukajiandikishe muda huu ambao mpaka tarehe 20 tutakuwa bado tunajiandikisha. Usitumie lile wiki la mwisho kwenda kujiandikisha kwa sababu foleni itakuwa kubwa. Tumia haki yako ya msingi. Usianze kuongea barabarani tu kusema tunamtaka kiongozi fulani. Ili utimize haki yako ya msingi, nenda ukajiandikishe ili umchague kiongozi unaye. Kina baba oye! Niwashukuru wakina baba kwa sababu nyie wakina baba sio wavivu wa kwenda kujiandikisha. Ninawashukuru sana, Mungu awabariki. Na wale ambao bado, ninawaombeni na wamama wale kule nyumbani mkawahimize ili waweze kujiandikisha kwenye daftari ili waweze kupiga kura, kwa sababu kwa maelekezo tuliyopokea kutoka kwa mtendaji wa kata, kile kikadi kile cha mpiga kura kile hakitakusaidia wewe kupiga kura ya kumchagua mwenyekiti na serikali yake wala mwenyekiti wa kitongoji. Kile kitambulisho hakitakusaidia. Sawa ndugu zangu? Ukajiandikishe kwenye daftari, ukifika pale unaitwa jina, unawekwa tiki, unaingia kupiga kura. Tafadhali sana tutumie haki yetu ya msingi. Wakina mama, ninaomba muwe mabalozi, kwa sababu wakina mama tunakuwa nyuma. Wakati wa kuwa nyuma sasa haupo, kwa sababu zamani tulikuwa tunasema hivi, lwevalongile vababu lolulo, si tulikuwa tunasema hivyo? Na sisi wakina mama ndio tumekuwa wepesi wa kurubuniwa. Jamani, siwasemi vibaya, na mimi si ni mwanamke. Ukienda hata kwenye makanisa, ukienda ukafanye sensa ya wanawake wanaohama madhehebu, wako hivi.
Ni kweli.
Anaenda kanisa ile anasali, anahama. Anaenda kanisa ile anasema hakuna Roho Mtakatifu. Anaenda kanisa hili Mungu hayupo. Anaenda kanisa hili madhabahu Chafu. Wakina mama tusidanganyike, tutumie haki yetu ya msingi ya kwenda kujiandikisha ili tuwachague viongozi tunaowataka. Jamani, uongo kweli? Kwa hiyo ninawaombeni sana, kuanzia kesho, mtendaji wa kata, kesho tunafanya mikutano kama hii vijiji vyote vilivyobaki, na kila siku asubuhi nitakuwa napita kituo kimoja baada ya kingine, naenda kuangalia ni wakina mama wangapi wamejiorodhesha kwenye daftari. Lunguya oye! Lunguya oye! Nimeshasema hapa miradi ambayo Mheshimiwa Rais ameleta. Ni mwanamke mwenzetu anatuwakilisha taifa, lakini tunasema Samia oye, lakini kwenda kujiandikisha hatuendi, hatumuungi mkono. Tukitaka tuonekane tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tukajiandikishe wakina mama, tujitokeze kwa wingi kwenye kuchagua wajumbe wa serikali ya kijiji, wenye viti wa vitongoji pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Lunguya oye! Lunguya oye! Ninawaomba sana wakina mama, wengine wako msibani, wengine wako nyumbani, ninaomba taarifa hizi ziwafikie wakina mama, na kama haitoshi tutaenda balozi mmoja baada ya mwingine tujifunze. Je, wakina mama walioko kwenye mtaa wako wamejiandikisha? Shida ni nini? Tujue. Au mnaambiwa kule mnakojiandikisha mtoe fedha, shida ni nini inasababisha msijiandikishe? Kwa hiyo mimi nawahamasisha sana ndugu zangu wakina mama, tukajiandikishe. CCM oye! Lunguya oye! Lakini bado niko kwa akina mama. Tumeleta wale wasajili wanaowasajili wanawake kuingia kule UWT, lakini wanawake hamchangamkii kujisajili. Ninaombeni tujitokeze kugombea nafasi ya uwenyekiti wa kijiji. Msiogope, msiogope. Neno usiogope kwenye Biblia limeandikwa mara 360. Kwa hiyo kila siku ukiamka usiogope, kila siku ukiamka usiogope, msiogope. Kule kwenye vitongoji tunatamani wakina mama, kama vitongoji viko vingapi mwenyekiti? Vitongoji hapa viko vingapi? Vinne vya kijiji cha Lunguya. Tunatamani kuona vitongoji viwili vinachukuliwa na kina baba, viwili vichukuliwa na kina mama. Lunguya oye! Ndio 50 kwa 50. Jamani wakina mama msiogope, ninawaombeni sana. Na kijiji cha Lunguya nitapita kitongoji kimoja baada ya kingine, mtaniambia mmemteua nani kugombea nafasi ya kitongoji. Lunguya oye! Lazima wakina mama tuwe na mtu tuliyempendekeza kwenye kitongoji chetu kwamba sisi kwenye kitongoji chetu tunamsimamisha huyu hapa. Wakina mama tupendane, tuangalie mtu mwenye uwezo, sio yeyote yule. Sio ndiye ime hapa nautikia CCM oye asiweza hapo ka hapo. Tunataka tuchague wakina mama wenye uwezo wagombee nafasi za vitongoji na vijiji, na tunatamani mabalozi wako 37. Ninatamani mabalozi 16 wao wanawake. Tukachukue fomu kwenye ubalozi, wanawake tuwemo, kwenye vitongoji tuwemo, kwenye kijiji tuwemo, na kama akijitokeza mwanamke mwenzetu kwenye kitongoji tumtie moyo. Wanawake oye! Lakini sasa tuna kawaida ya kusema be uigombea na hivi uiweza be, si ndio tunavyoulizanaga akina mama? Mtie moyo, mwambie na wewe unaweza. Tumtie moyo, tumwambie na wewe unafanya nini, unaweza. Sio lazima kila siku wenye viti wa vitongoji wawe wanaume tu. Mwenyekiti, hata mke wako mwambie achukue fomu agombee kitongoji, kwa sababu mke wa mwenyekiti ni kiongozi tayari. Sawa jamani, agombee achukue fomu ya kitongoji, anaruhusiwa. Jamani, tujitokeze. Kina mama oye! Mimi nimepita kuwahamasisha na nimepita kuwaambia wanawake tupendane, kwa sababu wanawake hatupendani.
Ninatarajia baada ya maneno yangu mengi haya niliyowaambia nyinyi wanawake, tutapata wenye viti wa vitongoji wawe wawili. Jamani wakina baba, tunaomba mtuunge mkono kule tutakakochukua fomu. Mkiona mama amejitokeza, tumtie moyo, tumuunge mkono kama halmashauri kuu ya taifa walivyomtia moyo Mama Samia, wakamuunga mkono, ameshikilia jahazi na tunaenda. Makofi mengi kwake. Jamani, makofi ya Mama Samia hayo au ya Lunguya oye! Lunguya oye! Pia la mwisho, ninaombeni ndugu zangu, tunapoenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, tuombe Mungu atupe amani. Tuache makundi makundi ya kuzungumza barabarani. Wale wanaoomba makanisani waende wakaombe makanisani, kwamba Mungu tunaomba utupe kiongozi sahihi kwa wakati huu. Lunguya oye!